Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Majina nani?
Mimi naitwa Hamisi Selemani.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga Afrika.
Young Africans. Sawa sawa. Young Africans mpaka sasa mmemtangaza mchezaji mmoja ambaye ni Nickson Kibabage. Wapi mnakwama? Simba kila siku wanashusha vyuma.
Sisi hatukurupuki mambo ya usajili, sawa. Sisi tunaangalia usajili tulivyoachia. Sawa, tumekosa kombe, sawa, ya Afrika, sawa, ya bingwa ya shirikisho. Kwa hiyo tunatafuta wachezaji. Huwezi kumleta mchezaji kabla kocha hajaja. Tunatangaza kwanza benchi la ufundi. Sawa, benchi la ufundi ndio wataamua mchezaji gani huyo mlete, sawa. Hadi sisi hatukurupuki kuokota okota. Sawa. Sisi tunachukua wachezaji wa kuleta baadaye, sawa. Sio unakuja tunachukua wachezaji wa kuokota okota. Tunakuja kocha ambaye bwana kocha aliondoka ameacha hivi, ameacha hivi, ameacha hivi. Sawa. Ndio maana huwezi wao wanaachiwa benchi la ufundi. Sawa. So unakuja kiongozi wewe, kiongozi ndio unaenda kusajili. Kocha ndio anataka matako ya kocha. Ndio unaenda kuchukua wachezaji.
Kwa hiyo mpaka sasa mtambulishe wachezaji kwa sababu mnataka kwanza kocha afike.
Afike kwanza, sasa shafika. Ndio wamekuambia utaanza kwanza kutangaza benchi la ufundi. Ndio nakuja sasa wachezaji. Sisi tunawaambia wachezaji tunasajili watatu tu. Matako ya wenyewe viongozi. Watatu na wenzao wa nyumbani wawili. Kuisha habari. Hatusajili sana. Hao wanaokota okota wanaanza kutengeneza timu tena. Wache watengeneze timu. Maka wao wanatengeneza timu. Sawa? Hao wanatengeneza timu. Sisi hawakufika finali miaka yote sio walikuwa wanasajili hivyo hivyo.
Wanataka kufika finali.
Wakuambia sisi tutatengeneza dunia. Watashangaza dunia. Mwaka jana walisema hivyo hivyo. Sawa, matokeo yake ikawaje? Sawa, wakaishia robo. Miaka yote wanaishia robo. Miaka yote wanaishia robo.
Lakini mwaka huu ndio wanafika sasa.
Waache wasajili, sawa. Kwani mwaka jana silikuwa hivyo walisajili? Sawa. Miaka yote walisajili. Sasa hivi wanabomoa timu nzima. Sawa. Mpaka kuja kukaa vizuri hao. Sisi tupo mbali.
Oh, ni vifaa vinavyoshuka vile.
Kushika vifaa umeviona? Umeviona?
Vinatangazwa vile.
Kutangaza sio shida. Kutangaza sio shida. Sawa, kila sehemu watatangazwa. Sawa. Kwa leo wachezaji sio walikuja hapo. Kina Sako walitangazwa sana, so wadogo walikuja walitangazwa sana. Matokeo yake ikawaje? Hao wote walitangazwa hapo. Sawa. Kwa hiyo sisi watu watangaze. Sawa. Sisi tutapokuja hapo kwenye pitch. Sawa. Hatima yake ndio itakuwa hapo. Nani atachukua kombe? Nani? So walisema hapo, kombe mara nini? Hao sisi wanatangulia, matokeo yake sisi tunashavuka. Sisi tukitangulia haturudi nyuma, mbele kwa mbele. Sisi vitendo tunachukua kombe, tunachukua kombe. Sawa. Hao wacha wasajili upya, wao wanatangaza timu tena upya. Umeelewa? Sisi hatuna haja ya kusema tuseme tusajili tuchukue wachezaji wengi. Sisi wachezaji tunayo. Unaelewa? Sisi tunaongezea sehemu ulivyokuwa mapungufu. Sawa. Sisi shida yetu winga. Sawa, wakulisha mafuadi. Sawa, ndio shida yetu. Umeelewa?
Sasa kocha ameshafika, timu inatakiwa ingie pre-season. Mpaka sasa ifahamike wanasafiri kwenda nchi gani, japokuwa tetesi zinafahamika mtabaki Bongo. Simba yeye anaenda Uturuki.
Yaani hao wanaenda Uturuki. Mwaka jana walienda wapi? Mwaka jana walienda wapi? Sawa. Sisi tulikuwa hapa hapa Bongo hapa. Matokeo yake tulifanyaje? Tumechukua kombe zote, tulikuwa hapa hapa Dar es Salaam hapa. Hao walienda huko. Sawa. Umeelewa? Sio kutembea ndio kusema kujua mpira. Unaweza ukabaki hapa hapa ukajua mpira vile vile. Yaani sio kwenda nje ndio kusema kujua mpira. Sawa? Wao waende Uturuki wala nini, sisi tulikuwa hapa hapa Kigamboni hapa. Hatima yake imefanyaje? Sawa, tumefika mpaka finali. Sawa, hao wamesha robo. Miaka yote wanaishia robo, lakini sisi tulikuwa hapa hapa.
Wewe umeishia nini?
Umeelewa?
Wewe kwenye robo umefika kwenye klabu nini?
Umeelewa?
Nimekuelewa. Jezi mpya unazionaje?
Jezi nzuri, sisi ni jezi hatufanyi vyambamba.
Sawa, jezi zetu nzuri. Waulize hao wenyewe, wanatangaza wachezaji jezi za zamani. Sawa, sisi tunatangaza jezi za msimu unaokuja na wachezaji. Sawa, sio unatangaza mchezaji na jezi za zamani. Umeelewa? Unavyoambiwa mchezaji unavyotangaza na jezi za msimu unaokuja. Sawa, sio unatangaza mchezaji na jezi za zamani. Umeelewa? Huo kufeli huko. Sawa, hiyo sio klabu ya kufanya hivyo. Hata Ulaya wanatangaza jezi msimu unaokuja, sio za jezi za zamani. Umeelewa?
Sasa unawaambiaje sasa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama sasa hivi kutokana na dirisha la usajili mpaka sasa timu yako vile ambavyo imesajili, tumeona ingizo moja tu Nickson Kibabage.
Mimi mashabiki wangu wa Yanga naomba watulie. Tuachie viongozi, sawa. Hata mwaka jana walituambia tutulie, na sisi tunatulia. Sawa. Viongozi wale wamekuja wasa wanasajili vizuri, sawa. Kwa hiyo mashabiki watulie, tuangalie wachezaji watatuletea, tuangalie. Engineer yeye apigi kelele, sawa, yeye anafanya vitendo, sawa. Kwa hiyo kusema kumtangaza Kibabage mtu wa nyumbani, kwani Kibabage sio mchezaji
Mchezaji.
eh?
Lakini inasemekana kuna vyuma mlikuwa tayari mnavileta vimeporwa airport pale. Kishaanza kutambulishwa upande wa pili.
Sasa mchezaji gani waliopola? Ngoja nikuulize wachezaji, ngoja nikwambie, Yanga nitake mchezaji, sawa, au watamchukua? Ha? Nani wakala wa Mayele ndio wakala yule Ngoma. Akaambia huyu mchezaji ndio ni mzuri, sawa. Sisi ngoja tuachie. Sawa. Yule msimu mwingine amecheza misimu mingapi? Kwao ukitaka kumfuatilia. Kule alivyocheza amecheza misimu mingapi kimataifa? Amecheza mbili tu. Sawa. Injury nyingi. Sawa.
Wanakuambia maneno ya mkosaji hayo.
Sasa maneno ya mkosaji hao wakae tulie. Sawa, hao wametangaza wachezaji. Sawa, wamemaliza. Umeelewa? Sisi wasubirie tunavyotangaza benchi la ufundi, sawa. Umeelewa? Wao tutakuja hapa, usiongee maneno. Mimi niache niongee. Wewe ukimaliza ndio utakuja kuongea hapa. Kama unaweza kuongea utakuja kuongea hapa. Sawa. Umeelewa? Umeelewa? Sasa mimi nataka mimi ananizuia kuongea. Sasa Mike sipo hapa. Aje naye atakuja kuongea. Umeelewa?
Malizia mashabiki wa Yanga.
Mimi mashabiki wa Yanga naomba watulie, viongozi wapo. Sawa, mpaka waliosajili mwaka jana hao ndio wanaosajili. Sawa. Kwa hiyo hao wanawasubiri wa kocha, bwende mnasemaje ndio tunawasikilizia hao. Umeelewa? Hao wanasema tumefungiwa kusajili nini? Hao waongee maneno yao kwa ajili ya vichwa vyao vibovu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?